Mazingira huku mazuri sana kama unavyoona. Hichi kiwanja bwana aliniachia marehemu babu. Sikukiuza. Nikasema hiki nakiweka, akitokea mteja baadaye nakiuza. Wewe mwenyewe si umekiona? Mpaka kule kwenye midizi kule mbele kule kote kwangu mimi.
Ah, hadi kule mbele kule kabisa.
Kote kwangu mimi kule. Na hata hichi kiwanja cha huko hiki cha rafiki yangu. Hiki cha rafiki yangu. Yaani hata kama unasema unaweka shamba, yaani ardhi yake iko vizuri kabisa. Haina shida hiyo. Yaani hapa ni swala la kumalizana mimi na wewe tu. Tujue tunafanyaje.
Kwa hiyo nikitaka kutuma hela sinaweka kwenye akaunti moja ama naweka kwenye akaunti tofauti?
Au kikitaka na hiki. Au huyu mwanangu hana shida. Yaani mimi naweza nikakupa akaunti ukaingiza ikajidabo. Ikijidabo pale mimi nitapata baadaye. Huku kote huku yani enjoy mamangu. Yaani enjoy kabisa kwa sababu hata mazingira yake huku upepo ulivyo, baridi lake lilivyo ni tofauti na huko mlipokuwa nyinyi mijini.
Nimepaona ni pazuri sana.
Kabisa mamangu. Simona ndizi imekubali ile.
Oh, naona hadi miogo miogo huku.
Wewe hapo ukinitumia mimi hapa mimi nitamgaia yule. Yaani huyu mshikaji wangu hapa hana tatizo kabisa.
Kweli?
Kabisa hana tatizo. Yaani hana tatizo hata kidogo. Wewe angalia, angalia, ukipenda chukua. Yaani unajua miogo fulani, simona hata miogo yake ikitoka hivi haiozi sana, simona? Yaani ardhi yake iko fresh na maji maji nini. Ya, kwa hiyo yani hapo hiyo ondoa shaka. Yaani kuhusu hela kwa huyu mshikaji wangu, wewe tuma. Mimi nitakupa akaunti yangu. Utatuma hizo zikijidabo afadhali.
Nimefika.
Kuna dabo hapo.
Nishafika.
Habari.
Nishafika. Ah, safi kabisa. Wewe ndo tajiri? Safi kabisa. Cha kwanza mimi nashukuru sasa hivi wawekezaji ni vijana. Mayanki. Unajua vijana tunavyokuwa tunapenda maendeleo inakuwa safi kabisa. Sasa wewe kwa nini mimi hujaniambia? Yaani mimi paka nakuja kuambiwa na jirani kwamba bwana kule kaja mwekezaji, kaja mtu fulani wa kuwawezesha nyie kwenye viwanja vyenu.
Sasa kukwambia nini? Ah, sasa kukwambia nini?
Kweli mimi napewa taarifa na jirani.
Wewe si umeenda shamba, wewe umeenda shamba wapi?
Ah, sawa nimeenda.
Wewe umeenda shamba la kule, mimi nakupata vipi sasa?
Sasa ndio unakuja huku mwenyewe.
Ah, mambo ya kufanya ni haraka haraka, mabosi akawi kukuna nini bwana?
Usimpigie kelele, usimpigie kelele tajiri, usimpigie kelele tajiri.
Ah, sawa, ehe, wewe umechelewa nini sasa? Mimi nilichokuwa namshauri kwamba hela adabu.
Samahani.
Hela yangu mimi na ya kwako adabu kwenye akaunti.
Adabu. Tena ukome. Samahani dada, kaa kwa hapa. Naweza nikaa nakupigia kelele.
Nisikize basi.
Tena ukome Kevi.
Ah.
Ukome kabisa.
Ehe.
Hela yangu mimi ni hela yangu mimi. Kwani mimi sina simu? Mimi sina account.
Ah. Wewe bado ni mshamba kwenye masuala ya akaunti, si ndio?
Wewe acha ujinga wewe, acha ujinga kabisa nakwambia.
Sije unataka tugombane sasa, unataka tugombane?
Sikiliza dadangu. Nafikiri huku kote ushakagua.
Ndio.
Nisikilize kwanza, nisikilize kwanza, nisikilize.
Eneo langu mimi ili huku.
Utakuja kuharibu nilichokiongea mimi na wewe tofauti. Utakuja kuharibu mzee.
Wewe usinifundishe.
Utakuja kuharibu hela isiingie.
Huyu eneo lake hili huku, mimi eneo langu hili huku. Sawa bwana. Kwa kama utatoa hela, nipe hela yangu.
Sasa kama eneo lako ili huku, si ndo anatoa hela tu anadabo kwenye akaunti yangu mimi?
Kwa nini adabo babu? Yaani wewe hela yako ipandikizane juu ya hela yangu ili iweje? Ili iweje kwamba wewe unataka unifanyie mimi chuma ulete, si ndio?
Wewe yani mwanangu, je, unakuwa mtata sasa. Chuma ulete wapi bana? Mbona unataka kuharibu?
Familia yenu yote naijua, uchawi upo. Sitaki kabisa. Sikiliza dadangu. Swala ni hili moja. Kama hiki kiwanja si umekipenda?
Ndio.
Na nahisi umekipenda kuliko hiki huku. Kwa kama utaamua kuingiza hela, ngoja basi tumuelewe.
Usimwambie hiki huku kuliko hiki huku. Hiki ndio kikubwa kuliko hiki huku.
Kama utaamua, unaamua kuchukua vyote viwili, toa hela ya huku nipe mimi, hii huku mpe yeye.
Wewe na nini wewe? Nisikilize kwanza je, nisikilize. Ehe. Mavi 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 ya sero yananuka.
Au kama utaamua kupandikiza, pandikiza kwangu.
Yaani wewe kiwanja wewe kumbe chizi wewe. Wewe nisikilize dadangu nikwambie, wewe, mimi na wewe kama tulivyoongea.
Alafu angalia
Nadhani biashara imeisha, wewe nenda nyumbani katulie, hela inaingia sasa hivi. Sasa hivi. Wewe fanya hivyo dadangu. Dabo kwenye akaunti yangu mimi, dabo.
wewe akili una, umeona? Umeona watu wafupi
Ah, huyu anaharibu
Subirini kwanza.
jinsi walivyo.
biashara, huyu anaharibu biashara.
Subiri, subiri, subiri.
Yaani je, anaharibu biashara bwana.
Unajua mnanipigia makelele.
Je, unaharibu biashara bwana.
Anakupigia kelele. Umeona mtu mfupi
Ah.
Nyie wote mnanipigia makelele.
jinsi alivyo?
Sasa nisikilizeni kwa makini.
Ehe.
Mimi naondoka.
Eh.
Naenda kukaa pale juu, naenda kula chakula.
Ehe.
Mkishakaa chini mkafikiria, mtakuja kunifuata hapa.
Eh.
Ah, ndo maana nilikuwa nasemaje?
Ah, wewe.
Ah, nisikilize sasa bosi.
Sikiliza tajiri. Tajiri.
Hapo una mambo ya kishamba kinoma mwanangu.
Basi mimi nitakukuta hapo.
Yaani una mambo ya kishamba kinoma yani rafiki yangu.
Huyu mtu mfupi namalizana naye.
Nisikilize kwanza, una mambo ya kishamba na kama umesema familia yangu mimi wachawi, wewe nakuroga sasa. Yaani unakuwa mfupi kuliko mimi.
Niue.
Wewe chizi bwana, unaharibu vipi bwana?
Niue chukua shamba. Niue.
Unaharibu vipi? Mtu kaja nimeongea naye vizuri tu.
Niue chukua shamba.
Nimeongea naye vizuri. 40 40 80 ana dabo.
Kwa nini adabu hela ingie kwako wewe?
Inakuja kwangu mimi?
Kwa nini hela ingie kwako wewe? We nani?
Ah, kwani hela ikiingia kwangu mimi kwani kimeharibika nini Jay?
Kwenu uchawi upo. Hela yangu ni hela yangu, hela yako ni hela yako. Sawa bwana, hiki kiwanja ni cha kwangu mimi, wote tumepewa, kila mtu kachagua kiwanja chake.
Afu je, umesikiaje? Umesikiaje?
Usinipangie babu, usinipangie kabisa, sitaki habari hizo.
Umesikiaje?
Hela yangu inaingia kwangu mimi, hela yako ingie kwako wewe. Kila mtu kapewa kiwanja, kwani kila mtu si alipewa kiwanja kwa mamlaka yake bwana, anafanya kila kitu anachokitaka.
Nyie.
We nani?
Ah, sasa kupewa kiwanja sawa, lakini mimi si ndo nimeongea naye yule, kila kitu mimi si ndo najua.
Wewe
Eh.
Eh?
huyu kumbe mweu huyu.
Huyu chizi.
Imekuwaje?
Kaja mteja hapa blaza, sawa?
Eh. Eh, alafu subiri.
Kaja mteja.
Subiri. Nani alihudhuria kikao cha jana kwa mtendaji?
Amesikuwepo.
Mimi nilikuja mwishoni nikasikia tu maneno ya mwisho mwisho, ndo mimi hapa nilikuja.
Mwishoni umesikiaje maneno ya mwisho umesikiaje?
Ya mtendaji.
Eh.
Mimi sikuja bwana blaza bwana. Mimi sikuja wala nini. Lakini mimi nilichomwambia huyu ni kitu kizuri sana.
Ah, ah, wewe hujaja kabisa kwenye kikao. Kwa hiyo wote nyinyi hamjakuwepo kwenye kikao.
Hatuja kuwepo.
Sawa, sasa kilichoongeleka pale kwenye kikao.
Kwanza tumalize utata.
Ngoja nikwambie, mimi nataka
Wewe si unajua ile eneo langu?
Na ile eneo langu mimi.
ndio na mimi nataka nizungumze kilichosemekana jana. Sawa. Hili eneo lote Mama Samia Suluhu Hassan aligawa kwa wananchi kwa sababu ilikuwa ni opening space.
Ndio, ndio
Au kama vipi tupigiane hatua.
Sawa. Sikiliza.
Kiwanja kinajulikana mipaka yake, tupigiane hatua tujue mipaka inakuwaje.
Njoo, Kev. Unanisikiliza au unajisikiliza wewe?
Nakusikiliza.
Mama Samia Suluhu Hassan aligawa hili eneo kwa wananchi kwa sababu ya kuona wananchi wafanye nini? Maendeleo.
kabisa, na ni jambo la kumshukuru, tumshukuru mama sisi.
Na watu tukagaiwa vipande.
Ndio.
Sawa. Jana ikawa inasemekana hivi, waliojenga kwenye maeneo yao, mfano kama mimi,
Mm. Wewe si ulijenga kabisa?
waliojenga watalipwa gharama za ujenzi waliotumia.
Mimi nimelima.
Kwa sababu eneo linatakiwa lirudi tena serikalini, wataka watengeneze hospitali ya mkoa.
Yaani maeneo haya yarudi serikalini.
Yani viwanja vile walivyovitoa vinarudi serikalini kwa ajili ya kutengeneza hospitali ya mkoa. Kwa sisi wote tushaandika majina yetu. Na gharama mimi pale tayari kama mimi kwenye akaunti yangu tayari wameingiza milioni 50.
Ah, kwa hiyo walojenga wanalipwa hela zao za kujenga.
Mimi ni watu wa tathmini walifanya tathmini kabisa mapema kwa sababu tangia asubuhi kikao kilikuwepo. Kwa hiyo mimi nimeingiziwa milioni 50, mimi naenda Mkamba kule nachukua eneo. Kwa hiyo watu wasiojenga wote maeneo yatakiwa yarudi, na hiyo wanaifanya kuanzia leo.
Kama kuna mazao je?
Nini?
Kama hapa kama kuna mazao.
Watafanya tathmini.
Mwenyewe mna nani hapa?
Lakini vitu ambavyo hawatalipa mboga mboga, yani kama umelima mchicha, tembele, majani.
Wanahesabu miti.
Ona kama kuna watafanya tathmini, lakini katika vitu ambavyo watakavyopambania, mfano kama umelima muogo lakini siwe kama hivi. Umeona? Muogo mfano kama shamba la Anko Musa lile. Pale wanalipa muogo. Na hata kama umelima ndizi isiwe kama hivi.
Hii imekubali blaza.
Yani sio kama hivi. Yani inaonekana shamba hili la migomba, shamba hili la muogo, lakini hivi poli kama hivi hawakubali. Kwa maeneo haya yote nadhani yanarudi eneo husika. Na hiyo wanaanza mgambo mchana wa leo. Leo ndo wanaanza mchana. Kwa basi itakavyokuwa.
Lakini ujue si hapa tunaoda ujue hii ndo nilikuwa nauza mimi na hii hapa ilichukuliwa.
Nini?
Kwa hiyo hela ilikuwa inajidabo.
Sasa nyinyi mlitakiwa muuze kabla mjaonana na mimi, ina maana mngekuwa kikao, hamjaenda kwenye kikao na wala taarifa mngekuwa hamna. Ila mimi sasa hapo tayari nishaonana na nyinyi, lazima nitawaambia kwamba mimi niliwapa taarifa na mimi nilipewa taarifa niwafikishie. Usiniminye mguu.
Ah, sawa.
Usiniminye mguu.
Huo ni wamesema maeneo ya huku, umesikiliza vizuri au mpaka kule juu kule?
Basi maeneo yote ambayo Mama Samia Suluhu Hassan aligawa kwa ajili ya maendelezo ya makazi ya watu yanarudi kwa ajili ya kutengeneza soko, kwa ajili ya kutengeneza hospitali ya mkoa.
Mm. Mm. Kwa sawa, wewe si uliwahi ukalima. Sasa hivi tukisema hapa tuinue kijumba cha chapu.
Mimi nimeingiziwa tayari hela.
Sisi tathmini huku haijafika.
Tujenge sisi haraka haraka tujenge.
Mm. Chapu.
Hata leo yenyewe tunamaliza.
Chapu.
Nyie mnajua nani wanajeshi wako sehemu gani?
Fresh.
Kwa sababu hiyo shughuli wanaifanya wanajeshi. Najua wako sehemu gani?
Ah, ndo mchana uwe.
Wako kwa mtendaji pale. Na ukanda wa kuanza nao ni hapa.
Sawa.
Unajua nyie ndio mko mwanzoni mwanzoni mwa ofisi hizi.
Ila hayo yote umeyataka wewe kweli.
Na wewe umeataka yapi?
Yaani ungekuwa umenisikia.
Wewe umeataka wapi? Wewe ungekubali pale pale, ile hela ilikuwa inaingia na kila kitu kina.
Wewe ubishi wako ufupi tu umekujao.
Wewe fala wewe.
Sasa ungenisikiliza mimi, si tungekuwa tushakula hela. Unamwacha mtu mwenyewe anajua anaenda kujibu serikali vipi? Ona sasa tushakosa wote.